Na mtazamaji, hawakukosea waliosema kuzaa si kazi, kazi ni kulea. Lakini japo ulezi ni kazi, mwanamke mmoja mjini Maralal anaifanya kazi hiyo kwa moyo mmoja, dhamira yake ikiwa kubadilisha dhana ya Wasamburu kwamba walemavu ni laana katika jamii yao.
Grace Seneya sio tu mmiliki wa kituo cha kuwashughulikia watoto wanaoishi na ulemavu na wanaotelekezwa na familia zao huko Samburu, bali ni mama mlezi wa watoto hawa ambao wengi huonekana kama mzigo na dhiki kwa familia nyingi. Je, ilikuwaje akaamua kuanza kuwalea watoto hao na kustahimili dharubu zao kwa takriban miaka 18 sasa? Hii hapa simulizi yake kwenye makala ya Mwanamke Bomba.
Yeah. Karibu sana. Hapa ndo darasa letu la kufanyia watoto rehabilitation. Tukifanya rescue kutoka kwa manyata huko manyumbani huko, hatuwapeleki shule direct. Tunawalete hapa, tunawafanyisha assessment, medical assessment, physical assessment, social assessment and psychological assessment. Mimi naitwa Grace Seneya Lembei na mimi ndio mwanzilishi wa hii CHAP na nilianzisha mwaka wa 2001. Wewe tupa. Si hapo, sio hivyo, hapa hivi. Nilipotoka college nilienda nikajifunza masomo kama mwalimu wa kawaida. Alafu kidogo tukasikia pia kuna watu wameitisha walimu ambao wanaweza kwenda kusomea masomo ya kufunza watoto walemavu. Mimi nikachukua hiyo chance nikaenda. Nilikuwa kama mwaka 22. Niliporudi hapa nikapostiwa kama assessment teacher, mwalimu ambaye anafanya uchunguzi wa watoto walemavu na kuwaweka kwa mashule ya kawaida ama kwa shule za watoto walemavu. So kuna wakati nilienda kwa manyata moja nikapata mtoto amefungiwa pamoja na watoto wa mbusi wako kando hivi na mtoto huyo mlemavu wako katika mahali ingine hapo. So nikaanza kufanya uchunguzi. Nilienda nikahoji mzee mmoja ambaye alikuwa na umri kama wa 90 years. So akasema wazee walikaa chini wakati mmoja wakasema hawa watu ambao ni walemavu ni laana, kwa sababu huyu ni mtu ambaye Mungu ni kama amekupatia ndo usitembee, usiende kushughulikia mali yako. Doko, usikanyange mwenzako. Wakati nilianza huu miradi, nikaenda shule Maralal Primary School, nilifukuzwa na mwalimu mkuu. Akaniambia, wewe msichana toka na hao walemavu, sitaki kuwaona hapa. Akaniambia, wewe wacha hiyo kazi unafanya, kuja usomeshe watoto wenye wako na maana. Hawa you are wasting, una waste time, unapoteza wakati na bado wewe ni msichana mdogo sana. Andika. Andika hii. Nikakosa mahali ya kuweka watoto. Nikaenda tu hapa kijijini nikachukua nyumba, nikakomboa. Wale watoto 9 ambao nilipata mara ya kwanza nikawaweka hapo. Na nikanunua mattress nikawaweka chini wakalala. Nikaenda Samburu County Council wakati huo kuomba ardhi. Kaambiwa kuna mahali karibu na kanisa ya Catholic, lakini hapo huwezi jenga, imekaa milima milima sana. Kama mnipatie nitajenga. Ni hapa. Nikakuja nikajenga, nikaandika proposals, nikapata dormitory moja na nikaweza kuweka watoto. Na ikaendelea kukua hadi sasa. Nani atatuimbia? Lakini kuna mandugu baba yangu pia waliniita, wakaniambia kaa chini. Nikakaa. Wewe umekosa kazi, kwa nini unaenda kujishughulisha na watu wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu? Wewe utalaaniwa pia. Wachana na hiyo kazi kabisa, enda ufunze watoto wa kawaida, enda usomeshe shule ya kawaida. Na walinikemea kabisa mandugu baba yangu. Nilikuwa naogopa kuwakosea, na mara hapa ninaona kuna a lot of a very strong force inanichukua upande huo wa watoto. Lakini muda si muda wakakuja kuona hii ni kazi ambaye ni ya Mungu, na wote walifurahia pia na wananisaidia hata sasa kwa hiyo kazi. Na kweli nikanunue kwa gari ndio nisaidia watoto. Nalipa gari na pia ninasaidia. Sasa ilikuwa inapeleka wa Kijabe for matibabu na Kikuyu Hospital kufanyiwa surgery. Mzee akasema wacha tununue gari kubwa kwa sababu hii gari itaweza waletea madawa. Tunaenda naye meds Nairobi, tunajaza dawa, inaweza kuwaletea crashes. Na saa zingine tukiwa tunataka kwenda field, tunatoa viti, tunaenda kuokoa watoto, tunawaweka kwa mattresses, tunaweka mattress chini. Mimi nilikuwa nimeambiwa na my uncles, utaolewa kwa sababu ya kusanya walemavu, na niliolewa vizuri. Kuna vijana wawili na wasichana wawili.
Lakini kwa bahati mbaya nilimpoteza mume wangu mwaka wa 2014. Alipata ajali ya barabara. Alikuwa daktari na yeye ndio alikuwa anasaidia watoto. Yeye ndio alikuwa ameniambia badala ya kupeleka watoto hospitali kila siku, kuja tuwawekee clinic hapa ndani na mimi nitakupatia wakati wangu every day, nitakupatia 2 hours kuja kuwasaidia watoto. Tulipata pesa ya kujenga workshop, hiyo ni mfadhili mmoja. Tumepata pesa za kujenga dormitories na hata ya kufanya renovation, na hiyo tunasema ni asante sana. Lakini kuna kitu ambaye dona hawezi kusaidia kama chakula ya kila siku na sabuni ya watoto na mavazi, dona hawezi kusaidia. So pia sisi kwa njia kidogo tunajitegemea. Ukiona hizi nyanya hatuwezi kumaliza kwa jikoni ya watoto. Tuko na miradi ya shamba na kuza mboga, alafu tukipata excess kwa jikoni ya watoto tunauza. Mara nyingi hapa inakuanga dry sana. Sisi tunauza maji, tunauza kwa community na tunaweza kupata fedha ya kusaidia watoto. Mbali na hayo pia tuko na mbuzi na tuko na ng'ombe pia. Mara mingi hawa watoto wanaletwa na watu tofauti tofauti, wengine wanaletwa na wazazi wao. Wengi wanalia kwa sababu hawakuwa wanafikiria watoto wao wanaweza amka na kutembea. Kuna pia watoto ambao tumewasomesha hadi university na wengine wamepata pia kazi. Kama kuna kijana mmoja anasomesha shule huko Mombasa, Mtwapa, totally blind, haoni hata kidogo. Kijana nilimwokota Baragoi kitambo sana akiwa mdogo, nikamsomesha kutoka class 1 hadi university na alitoka na first class, second class honors hapa division. Na kuna wengine wako colleges, vocational colleges kama Machakos, kuna wa Karen pia, na pia wale wanafanya kazi tayari. Wengine wako ni kama watoto 132 ambao wako hapa na wengine wameenda mashule, watarudi hapa tuseme in the next one week watakuwa wote hapa. Wengi wako kwa ma wheelchair. Kila asubuhi kusukuma watoto kwenda shule ya kawaida na kurudi ni changamoto. Kukinyesha lazima utafute kwa simu kuja uchukue watoto wako kutoka shule, labda niko Nairobi. Kila mtu anaweza save mtu, lakini mimi sikuwa na save watoto. Nilikuwa napigana na culture, fikira ya Wasamburu kuwa watoto walemavu hawana maana katika familia ama katika jamii. Mimi sikuwa na rescue watoto hivyo tu, nilikuwa na core principle yangu nilikuwa naifuata.